Gani mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha matukio na semina, na upo na mtangazaji wako wa leo Olivia Ludoviki. Na siku ya leo tunasafiri kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mamsera, ambapo kanisa hilo limeenda kufungua kundi katika tawi la shule ya Sabato Ngoyoni, na katika tawi hilo tunaenda kukutana na mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Peter Sianga ambaye amejitolea kiwanja kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Na pia tutakutana na mzee kiongozi wa kanisa la Mamsera akitufafanulia vizuri na kwa undani zaidi juu ya ufunguzi huo. Tusafiri pamoja.
Mbele yenu mimi Mchungaji Julius Temba nipo na Mama Esther Sianga ambaye ndio familia moja waliotoa eneo hili la kundi la Ngoyoni. Ninatamani kujua kutoka kwa Esther Sianga. Kwanza habari yako?
Nzuri mchungaji.
Unajisikiaje leo kuwa na kundi la Ngoyoni?
Najisikia furaha sana, namshukuru Mungu sana.
Unaweza ukaelewa historia kidogo ya kundi la Ngoyoni angalau ukatuambia?
Nashukuru wakati tulivyokuwa tawi la shule ya Sabato tulikuwa wachache sana.
Ndio. Kama wangapi vile?
Tulikuwa watatu.
Naam.
Lakini nashukuru Mungu sasa mpaka tumefikia kuwa kundi, tuko watu 17.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa nafasi tuliyofikia.
Amen.
Na kwa sasa tumeshukuru kwa kuwa tumetengwa kwa kundi. Barikiwa sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Ndio.
Matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu kwa kundi hili, nilitamani siku moja tuitwe kuwa kanisa.
Naam.
Na tuwe kanisa kubwa.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Ngoyoni.
Ngoyoni. Ndio.
Hii jamii inayowazunguka hii
Ndio.
inalisemaje kanisa?
Jamii yetu inayotuzunguka hapa, hususan majirani, wanapendezwa sana kwa ibada, tena wanapenda sana kuwa wananikaribisha kwao nijifunze pamoja nao, na vijana wao wanapenda kuja katika kujifunza.
Naam. Amen.
Ila sasa vijana wa siku hizi hawapendi kuabudu nje. Na kwa kuwa sisi tunaabudu nje na wao wana makanisa makubwa makubwa.
Ni hadhi kubwa.
Ni hadhi kubwa, kwa hiyo hawezi kuja kuabudu hapa nje jinsi tunaabudu. Kwa hiyo nilitamani siku moja tuwe na kanisa, yani jengo kubwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ili wale ambao wako tayari kwa ajili ya kuja waweze kuvutwa kuja sasa kumwabudu Mungu.
Amen.
Ndio.
Uchagani ni eneo lenye ugumu fulani katika kuihubiri Injili, na huenda kuna watu wanaweza wakawa wanatutazama, wameona kabisa familia yako imetoa eneo kwa ajili ya kujenga kundi, na wanaweza wakajisikia hata kuchangia kitu kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawaambiaje hawa watu?
Hao watu ambao wanajisikia kuvutwa wakijaribu kumtolea Mungu wataona mafanikio mazuri sana, kwa sababu kama si tulivyojitoa kuna mambo ambayo Mungu ametutendea makubwa sana mpaka hapa tulipofika.
Naam.
Ndio maana tukaweza kutoa eneo letu kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Amen. Pendwa mtazamaji, Injili katika wilaya ya Rombo bado watu wako katika mila, watu wako katika ibada ambazo ni za mapa. Unaweza ukafika mahali ukasema nahitaji angalau kutoa mchango kidogo kwa kundi changa ile ambalo limetoka kutoka tawi la Ngoyoni, sasa linaitwa kundi la Ngoyoni, ili baadaye liwe kanisa. Unaweza ukatoa mchango wowote ulionao, ikiwa ni matofali, ikiwa ni mabati, ikiwa ni chochote. Maadam tuna eneo na kiwanja sasa, tunaomba usapoti kazi hii ya Mungu katika eneo hili la Rombo, eneo la Mamsera. Kimsingi kuna umbali mkubwa sana kutoka kanisa mama mpaka hapa kundini. Sijui inaweza ikawa na umbali gani?
Inaweza ikawa na umbali kama wa kilomita 5 hivi.
Naam.
Ndio.
Na sasa utoke kutoka barabara tena mpaka ufike kanisa mama, kuna zaidi tena ya kilomita kama 3. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi eneo lilivyopana na linahitaji huduma.
Ndio.
Huku ni eneo moja linaloitwa Lower Road, kutoka barabara kuu mpaka Lower Road. Kwa wale wakazi au wenyeji wa Rombo wanaweza wakaelewa, kutoka kule lami mpaka Lower Road ni eneo refu sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona huduma hii bado ni kubwa. Hamasa yangu kama mchungaji wa mtaa huu, kwa mtu yeyote mwenye mapenzi mema, ninamwalika achangie katika kundi hili la Ngoyoni ili iweze kuwa kanisa, lakini anaweza akachangia popote.
Ikiwa ni sehemu nyingine yoyote ambayo unajisikia kwa makanisa yaliyo katika mtaa wa Rombo, tunakukaribisha. Mimi Mchungaji Julius Temba ninasema pamoja na wewe tunaweza tukaiokoa Rombo. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu Peter Sianga, ninafurahi sana kukutana nawe katika siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Asante mchungaji.
Nina swali moja kwako.
Naam.
Ni nini kilikusukuma mpaka ukajisikia? Ninajua wewe ni mkuu wa majengo wa kanisa la Mamsera, lakini pia katika ili tawi jipya wewe ni kiongozi wa shule ya Sabato.
Kweli.
Ni nini kilichokusukuma mpaka ukaamua kutoa eneo kubwa la ardhi namna hiyo kwa ajili ya kuanzisha kanisa la Mungu? Mpaka leo tunashuhudia kuzinduliwa kwa tawi. Msukumo wako hasa
Kwanza cha kwanza kabisa Mungu alinitoa mbali.
Amen.
Na katika muujiza ambao Mungu alinitendea, nikaona ya kwamba kwenye eneo ambalo Mungu alinifanyia muujiza, kifanyike kitu fulani ambacho kinakuwa kama ukumbusho, ili hata watu wengine waweze pia kuja kumwabudu Mungu katika eneo hili, ili nao waweze kuona mkono wa Mungu unafanya kazi katika maisha yao.
Ndugu yangu Peter Sianga, ni kweli kabisa umetuambia Mungu alikutoa mbali. Ushuhuda unajenga. Kama hutojali unaweza ukatuonyesha ni umbali gani huo Mungu aliyokutoa?
Asante.
Naam.
Kwanza Mungu alinifanyia muujiza ambao kwamba hata mpaka sasa nikiufikiria siwezi kueleza zaidi. Maana nilikuwa kwamba niko gerezani, na kule gerezani Mungu akafanya muujiza fulani hivi ambao kwamba nikueleza ni mrefu sana.
Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi.
Naam.
Kwa kifupi, kwanza nilipokuwa gerezani niliumwa, ikawa kwamba damu ilikuwa inatokea kwenye meno, na mimi nilikuwa na damu group AB. Na ikaonekana kwamba kwenye vipimo damu ilikuwa imetoka ikaisha kabisa, na nikajaziwa damu ya group O. Na maisha yangu sasa hivi kwamba inaendeshwa na damu iliyobadilika kutoka AB iko group O.
Muujiza.
Huo ni muujiza ambao sio wa kawaida. Alafu katika huko huko gerezani nikaugua ugonjwa wa manjano. Ugonjwa wa manjano kwa namna fulani sio kwa ya kawaida, sikula sukari wala kutumia sijui miwa wala nini. Nilipelekwa Mawenzi nikapewa dokta fulani hivi akanipa kidonge kimoja
Tu.
na nikapona.
Amina.
Kwa hiyo ndio miujiza ambayo nilikuwa nasema kwamba Mungu alitenda, ambao kwamba inanifanya nielewe kwamba Mungu anastahili kwamba atukuzwe katika mambo yote.
Injili ya Waadventista wa Sabato kwa Wachaga ni ngumu, na sijui ulipokeaje imani.
Yaani tuseme tu kwa wastani kwamba mimi wazazi wangu walikuwa ni Wakatoliki, na walipokuwa kwenye imani ya Katoliki, mimi ukweli kwamba nilikuwa sizingati mambo ya dini. Ila kwamba mimi nilikuwa na nimemaki kitu kimoja. Mama alikuwa anasema Yesu alifufuka Pasaka asubuhi. Na tulipokuwa kule gerezani, kukaja mwinjilisti wa Sabato ambaye alikuwa anahubiri kule, nikiwa nimekaa pale nikasikia anasema hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alienda kaburini akakuta kwamba Yesu ameshafufuka. Kwa hiyo mimi hisia yangu kutokana na kile mama alichokuwa anaongea, nikafikiri kwamba kama Maria Magdalena alienda siku ya kwanza kaburini na mama alikuwa anasimulia kwamba Yesu alifufuka Pasaka asubuhi, basi mimi nikaona kwamba ile kitu ambacho mama alikuwa anasema yeye mwinjilisti anaoongea hii inafanana.
Inafanana.
Nikaamua kugeuka pale pale na kuamua kumwamini Yesu na kubatizwa. Na nilibatizwa huko gerezani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inaonyesha jinsi ambavyo injili magerezani inalipa, na wito wetu ni kwamba wale wanaofanya huduma ya kichaplainsia katika magereza wakiongeza bidii, huenda kuna watu kule ambao wanasubiri tu kuitwa kama alivyoitwa ndugu yangu Sianga, ili kwamba mambo yaweze kuwa mazuri.
Amen.
Sasa swali langu la mwisho, tayari umetoa kiwanja Na tumeshuhudia kuzinduliwa kwa kundi ambalo leo tunalisimika rasmi. Wewe pamoja na kuwa ni mkuu wa majengo wa kanisa, lakini umeteuliwa kuwa mkuu wa shule ya Sabato wa kundi. Nini matazamio yako kwa kundi hili ambalo limetoka kuwa tawi na sasa limekuwa kundi?
Okay. Yaani cha kwanza kabisa kulingana na hatua iliyofikiwa,
Naam.
sisi kwanza kwenye familia yetu tulizaliwa watu watatu.
Amen.
Na ya kwamba namshukuru Mungu maana katika familia yetu pia tuna nia kitu kimoja.
Naam.
Hata jinsi hii huduma tunayofanya tumeshirikiana na mdogo wangu ambaye yuko Morogoro.
Ndio.
Na hata asubuhi ile kwamba nimempatia ujumbe kwamba kuna jambo fulani ile tunafanya hivi na hivi.
Ndio.
Tutakutumia picha.
Naam.
Na tukafikiana vizuri tu. Kwa hiyo sasa nia yangu pia na ya kwake Ni moja, na tunatarajia kwamba hapa siku moja pao na kanisa kubwa sana.
Ni moja. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi nashukuru sana kukutana na wewe, nashukuru kwa kutoa eneo hilo, kwa sababu bila hilo eneo tusingekuwa na kanisa.
Mungu akubariki sana Pastor.
Amen. Amen. Asante. Mzee Asenga, habari ya kwako?
Nzuri Pastor.
Ninafurahi sana kukutana na wewe katika siku ya leo.
Asante Pastor.
Ninatamani kujua hili kanisa ambalo limefanikiwa kuzaa kundi katika siku ya leo lilianza mwaka gani?
Asante Pastor. Kanisa la Mamsera lilianza mwaka 1998.
Ndio.
Likiwa kundi la kanisa la Mkuu.
Ndio.
Pamoja na kanisa la Keni pia lilikuwa kundi.
Naam.
Baadaye kanisa la Keni likatengwa kuwa kanisa. Likawa sisi tukawa ni kundi la kanisa la Keni.
Sawa sawa.
Tumeendelea tukatengwa kuwa kanisa.
Naam.
Tumekaa kanisa tukawa na ilipofika 2016 tukatenga tawi la shule ya Sabato Ngoyoni.
Taratibu zifuatazo ni za kuzingatia. Mkuu wa kundi ndiye atakaye husika kuingia kwenye kikao cha baraza la kanisa. Baraza la kundi litakuwa likikaa kupanga mambo yao, lakini hayo mambo hayatafanyiwa kazi mpaka yapitishwe kwenye kikao cha baraza la kanisa, akiwemo mchungaji au kama mchungaji hayupo basi wazee wa kanisa wakiwa ni wasimamizi wa kikao na wajumbe wa kikao wapitishe. Na ikiwa jambo lenyewe linahusisha baraza la mashauri wakubali, basi lazima kabla halijaingia kwenye utekelezaji lije lipitishwe kwenye halmashauri ya kanisa ambayo itajumuisha washiriki wote wa kundini pamoja na wale wa kanisani. Na ikishapitishwa, ikiwa ni jambo la kifedha, basi mwazini ataidhinisha fedha kwa mwazini wa kundi ili hizo fedha ziende kwenye matumizi husika yaliyopangwa.
Kiwanja cha kilichotolewa na ndugu yetu Peter Sianga Asenga chenye urefu wa mita 35 na upana wa mita 23. Kama ambavyo tunakiona ni kiwanja kikubwa ambacho kinaweza kikaingia jengo zuri kubwa ambalo washiriki wa Ngoyoni wataabudia Mungu hapo siku zote.
Kwa hiyo mzee, kinakwendaje?
Kinapanda hivi Pastor.
Kwenda mpaka kule?
Kule mwisho mpaka huu, mwisho ni mipaka ila kule juu, na upana ni hii miti miwili hapo.
Kule. Kumbe kimeenda hivi.
Kwa hiyo kwenda hivi ni 35.
35.
35 kwa 23. Eneo linatosha kabisa. Mungu ambariki mzee.
Ndio kundi la Ngoyoni ambalo tumelizindua leo rasmi tukiwa na pamoja na mchungaji wetu Julius Temba, mzee Marki Asenga ambaye ni mzee wa kanisa kiongozi, lakini nami Tobias John Shao miongoni mwa wazee wa kanisa ambao tunashirikiana kulilea kundi hili. Kundi hili mnaloliona sio hawa tu, lakini pia kuna wengine ambao wako mjini. Tunachokiomba kwenu ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Rombo Mission TV, tunaomba sapoti yenu ili hili kundi kubwa la watu wa Mungu liweze kupata jengo la kuabudia. Mungu awabariki sana.
Viongozi wote wa kundi waliochaguliwa. Alafu baada ya kusogea hapa mbele tutafanya ombi la kuwaweka wakfu wao, lakini pia tutaweka kwaya ya kundi na tutaweka washiriki wote wa kundi. Kwa hiyo nilikuwa natamani tuifanye huduma kwa pamoja. Tutapiga magoti na kuomba. Nitaombea viongozi, tuombe wale viongozi waje huku mbele, viongozi wa hili kundi. Tutaombea viongozi, alafu baada ya kuombea viongozi tutaombea kwaya ya kundi, na baada ya kuombea kwaya ya kundi, jambo la mwisho tutaomba kwa ajili ya washiriki wote wa kundi. Basi tunaweza kupiga magoti. Wakati naomba na wewe utakuwa unaomba kimoyomoyo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyo mwema. Katika siku ya leo tunashangilia Bwana kwa jinsi ambavyo imekuwa vema ikakupendeza kuruhusu tawi la Ngoyoni kuwa kundi. Nami nalisimika rasmi mikononi mwako, nikiomba Bwana uwalinde kwa ile kweli yako, waweze kuihubiri kweli na kuiishi, ili wengine wengi waingie katika ile kanisa kwa sababu ya mwenendo wao mwema. Ninaomba kwa ajili ya viongozi hawa wanapokuwa katika majukumu ya kawaida, wakiomba uwasaidie katika majukumu hayo Bwana. Tunaomba ukaisimamie kazi uliyoanzisha mwenyewe. Wabariki katika kazi zao, wabariki katika mashamba yao, wabariki katika mifugo yao, lakini uwape muda wa kutosha kufanya kazi yako watakapoitwa. Na wanapoitwa Bwana, wewe ukashughulike na mahitaji yao, ili wasiwe wahitaji, waifanye kazi yako kwa uhuru. Ninapowabariki viongozi hawa, pia baraka hizi ziende pia kwa kwaya ya kundi. Naomba kwaya hii Bwana ikawe kwaya mfano, ikikuwa na zaidi ya yote kazi yao ikasogeze wengine wengi watakao kuamini wewe. Nalikabidhi pia kundi lote mikononi mwako, bila kumsahau yule aliyetoa kiwanja hiki. Tunaomba Bwana umsaidie na kumbariki sana. Tunachokusihi Bwana, popote ulipoweka huduma yako haijawahi kukwama. Zingira makerubi wako walinde katika eneo hili, na wakati maombi ya watu wako watakavyokuwa yakipanda mbinguni, uyasikie na kuyatenda. Tunaomba Bwana ulikumbuke kanisa la Mamsera, ukalipe moyo wa upendo kwa washiriki hawa wa kundi hili, ili wanaposaidiana kazi yako iweze kwenda mbele. Tunaamini kwamba Sio sisi tuliosimika kundi hili, bali ni wewe uliyelisimika. Sisi tunabaki kuwa vyombo vyako kwa ajili ya kazi yako ya Injili. Unapookoa wengine, tukumbuke na sisi, kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.